Karibu sana eh.
Asante.
Karibu sana, unajua sio wafanya biashara bwana. Tuna mambo mengi mno.
Msi.
Umependeza lakini eh.
Nashukuru, asante.
Peruvian hair. Ah. Acha na kipochi chako kizuri.
Asante.
Eh, dadangu, nipo dukani kwangu hapa, kuna kijana wangu. Nisahau funguo nyumbani, mwambie niletee nifungue hapa. Ili nianze pilika pilika, si unajua tumeanza mwaka mpya huu. Tunauanza na kasi ya ajabu, alafu na lori inakuja kushusha mzigo hapa. Madam.
Unasemaje kaka?
Ah, no, unataka kukagua duka langu. Kagua tu ni free. Dada, kumbe duka lako eh.
Ulijua la nyani eh?
Eh, natabia kusahau sahau mimi. Eh, msahaulifu. Kumbe mimi na kwangu lipo Mbagala, nilijua ndio hili hapa dada. Baadaye.
Ovyo. Unajua huna akili pumbavu wewe.
Nakwambia nimefika home pale. Yule bibi nani? Mke wangu mdogo yule bwana. Oh, naomba uniache mimi, naomba tuachane. Nikamwambia, hajui kama nimemwacha tayari miezi. Niko na chombo kizito huko. Hajui. Mimi nikamwambia haya. Kapaki vilago vyake. Kasema.
Kwa hiyo kilikuwa kinakuuliza nini hapa?
Ah, nilikuwa nalia kwa furaha.
Hivi unajua John hauna akili, siku nyingine utakuja kunioa kwa pressure wewe.
Sasa pressure ya nini?
Unajua una akili. Sasa unakuja hii kama gari linapandisha mlima. Mimi nakuelewaje?
Because I'm happy, clap your hands, see if you feel like Naenda kutandika na nini nyumbani. Utakuja kuona.
Haki ya Mungu dunia hii. Kweli kuna watu waliumbwa, lakini huyu